Huko nchini Uingereza, wabunge nchini Uingereza wamepiga kura ya kuzuia nchi hiyo kuondoka katika Umoja wa Ulaya bila ya kufikia makubaliano ya aina yoyote kuhusu masuala mbalimbali. Wabunge 321 wamepiga kura ya kupinga hatua hiyo, huku 278 wakiunga mkono Uingereza kuondoka kwenye umoja huo kiholela. Ambapo kura ya jana imepigwa baada ya ile ya Jumanne, ambapo wabunge waliukataa mpango wa Waziri Mkuu wa Uingereza Theresa May kuhusu masharti ya nchi hiyo kuachana na Umoja wa Ulaya almaarufu kama Brexit. Hatua hiyo ya Uingereza kuondoka bila makubaliano kuhusu mahusiano kwa baadaye kati ya pande hizo mbili ungesababisha hatari kubwa katika biashara na mustakabali wa watu wa Uingereza na Umoja wa Ulaya. Kinachofuata kwa sasa ni kura itakayopigwa hii leo na wabunge wa Uingereza kuamua iwapo wauombe Umoja wa Ulaya kuchelewesha muda wa Brexit wa Machi 29 uliokuwa umepangwa awali kisheria, ambapo amesema suala la kuongeza muda wa Brexit linahitaji kuidhinishwa na nchi zote 27 wanachama wa Umoja wa Ulaya. Serikali ya Theresa May imesema kuwa itapendekeza kura tatu bungeni kuhusu mpango wa Brexit ifanyike Machi 20 kabla ya mkutano huo wa kilele, ambapo kama wabunge wa Uingereza wataukataa tena mpango huo, May amesema ataomba mchakato wa Brexit ucheleweshwe hadi Juni 30. Aidha, Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amesema kuwa ombi la kucheleweshwa kwa muda wa Brexit litafikiriwa, lakini sio moja kwa moja, ambapo amesema serikali ya Uingereza inahitaji kuueleza Umoja wa Ulaya kuhusu swala hilo na hasa kama litakuwa na mantiki. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV. Usiache kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zote zinapotufikia. Lakini pia unaweza kutufuatilia katika ukurasa wetu wa Instagram ukaandika Uhondo TV underscore online. Utaweza kupata dondoo mbalimbali za habari.